Naam, tunawasalimuni popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, huku tukitumaini ya kwamba mnaendelea vizuri na mko salama salimini, na hiyo ndio furaha yetu. Na basi tunawakaribisheni kusikiliza awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanaendelea kujiri katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika maeneo yake ya mashariki ambako hali ya usalama inazidi kuwa tete. Na tutakwenda kuanzia na habari za hali ya usalama ambayo inaendelea kuwa ya wasiwasi mkubwa katika grupema ya Bambuba Kisiki ndani ya wilaya ya Beni mkoani Kivu Kaskazini, ambako harakati ya mamuvuma za kutia hofu za waasi wa Allied Democratic Forces ADF zimeripotiwa hivi karibuni karibu kabisa na barabara ya kitaifa nambari 4 ama Route Nationale numero 4 kwenye muhimili ama akse muhimu kwa ukanda huo. Kwa mujibu wa vyanzo kadhaa vya ndani vilivyokusanywa Jumatano ya tarehe 15 Aprili mwaka huu, vinadai kuwa wapiganaji wa ADF wameonekana katika eneo la Kamanyola, eneo la uchimbaji madini lililoko kaskazini mashariki mwa Eringeti. Uwepo wao ni umbali wa takriban mita 800 ama presque 800 metre tu kutoka kwenye Route Nationale numero 4 na unaibua hofu kubwa kuhusu usalama wa watumiaji wa barabara hiyo muhimu. Kwa mujibu wa Bwana Bravo Vukulu, mtu mashuhuri wa eneo hilo na rais wa zamani wa asasi za kiraia, ameweka wazi kuwa waasi hao walionekana hadharani na walijaribu kuwakamata raia waliokuwa maeneo ya pembeni. Hata hivyo, raia hao walifanikiwa kukimbia na kuepuka hatari hiyo kwa taabu. Aidha, kijiji cha Kamungu kilichopo umbali wa takriban kilomita 15 ama presque 15 kilometre kutoka katika mji wa Eringeti kwenye muhimili ama akse ya Kainama, hivi karibuni kilishambuliwa na waasi hao. Hadi sasa idadi kamili ya waliouawa haijajulikana bado, lakini vyanzo vinazungumzia vifo vya raia pamoja na watu kadhaa kupotea, hali inayoongeza hofu miongoni mwa wakazi. Ushuhuda uliokusanywa unaonyesha kuwa mashambulizi hayo yalikuwa ya kikatili sana. Baadhi ya wakazi wanasema kuwa raia kadhaa waliuawa wakati wa uvamizi huo, ingawa bado hakuna takwimu rasmi iliyothibitishwa. Kutokana na kuongezeka kwa hali hii ya ukosefu wa usalama, Bravo Vukulu anatoa wito kwa vikosi vya kimataifa hasa vya MONUSCO kuchukua hatua kali zaidi. Anazitaka safu za Casque Bleu zilizoko Maisafi kuacha kujilinda pekee na kuanza mashambulizi ya pamoja kwa moja ili kuzuia na kudhoofisha waasi hao kabla hawajasababisha mauaji mengine. Kuongezeka kwa shughuli za ADF katika sehemu hiyo ya Kivu Kaskazini kunahusishwa na operesheni za kijeshi zinazoendelea katika jimbo jirani la Ituri, wakiwa chini ya shinikizo la jeshi la Kongo FARDC katika wilaya ya Mambasa. Waasi hao wanadaiwa kukimbia na kukimbilia katika misitu ya Beni kutafuta maficho na maeneo mapya ya kujikita. Katika mazingira haya tete, raia wanaendelea kuwa waathirika wakuu, wakijikuta katikati ya mashambulizi ya kijeshi na ukatili wa makundi ya waasi, huku hali ya usalama ikiendelea kuzorota kwa kiwango cha kutisha. Na tukisalia huko huko mkoani Kivu Kaskazini, harakati ya taratibu ya kurejea kwa wananchi waliokimbia makazi yao inaendelea kushuhudiwa katika grupema ya Mwenye ndani ya wilaya ya Lubero, wiki kadhaa baada ya mashambulizi yaliyohusishwa na waasi wa ADF. Wakazi hao walilazimika kukimbia ghasia zilizotokea mwezi Januari uliopita na kutafuta hifadhi katika maeneo yaliyoonekana kuwa salama zaidi. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, kurejea huko kumeanza kuongezeka katika kipindi cha takriban wiki moja iliyopita. Familia nyingi ambazo hapo awali zilikuwa zimekimbilia Musienene, makao makuu ya sheferia ya Baswaga, pamoja na Butuhe katika sheferia Bashu wilayani Beni na pia Butembo, sasa zinaanza kurejea katika vijiji vyao vya asili. Huko uwanjani, dalili za kwanza za kurejea kwa maisha zinaonekana, ingawa bado ni dhaifu. Katika baadhi ya maeneo kama Vurondo, shughuli za biashara ndogo ndogo zinaanza kufufuka. Maduka yanafunguliwa tena, masoko yanaanza kufanya kazi kwa tahadhari na shule zimeanza kupokea wanafunzi upya.
Hata hivyo, kurejea kwa wananchi bado kunafanyika kwa tahadhari kubwa. Athari za kisaikolojia kutokana na ghasia za hivi karibuni bado ni kubwa na zinaendelea kuleta hofu miongoni mwa jamii. Katika grupu majirani ya Manzia, hususan katika eneo la Biambwe, shughuli za kijamii na kiuchumi pia zinaanza kurejea polepole zaidi ya miezi 3 tangu mashambulizi ya kikatili ya ADF. Na ingawa kuna dalili za kurejea kwa hali ya kawaida, usalama bado haujajishimika kikamilifu na unaendelea kuzua wasiwasi. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia ya eneo hilo, utulivu unaoshuhudiwa katika wiki za hivi karibuni unatokana na operesheni za vikosi vya usalama, hali inayowatia moyo wakazi kurejea nyumbani baada ya muda mrefu wa kuhama. Sekta ya elimu nayo imeanza kufufuka huku baadhi ya shule zikifunguliwa tena, ikiwa ni ishara ya kurejea kwa maisha ya kawaida ya kijamii. Hata hivyo, hatua hii bado ni ya awali na inategemea sana kuimarika kwa hali ya usalama kwa muda mrefu. Kwa upande mwingine, sekta ya afya bado imeathirika vibaya kutokana na mashambulizi hayo. Miundombinu kadhaa ya afya iliharibiwa au kuchomwa moto, jambo linalopunguza kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa huduma za matibabu kwa wakazi. Katika kituo cha afya cha rufaa cha Biambwe kilichopo katika zone de sante ya Biena, huduma zilianza tena tarehe 2 Januari ya mwaka huu baada ya kusimamishwa kwa zaidi ya mwezi mmoja kufuatia shambulio la waasi wa ADF. Katika usiku wa tarehe 14 hadi 15 Novemba ya mwaka jana, mwaka 2025, angalau wagonjwa wapatao 13 waliokuwa wamelazwa waliuawa, tukio lililolazimisha wahudumu wa afya kusitisha huduma kwa muda ili kulinda usalama wa wafanyakazi na wagonjwa. Katika mazingira haya ambayo bado ni tete, kurejea kwa hali ya kawaida kunabaki kuwa polepole na dhaifu na kunahitaji juhudi zaidi ili kurejesha kwa kudumu usalama pamoja na huduma muhimu kwa wananchi. Na katika upande wa diplomasia ya kiusalama, mvutano mpya umeibuka kati ya Mozambiki na Rwanda kuhusu ufadhili na wa operesheni za kijeshi zinazoendelea katika jimbo la Cabo Delgado kaskazini mwa nchi hiyo. Kiini cha mvutano huu ni kusita kwa serikali ya Maputo kubeba sehemu kubwa zaidi ya gharama zinazohusiana na uwepo wa vikosi vya Rwanda vinavyopambana na uasi wa makundi yenye silaha. Kwa mujibu wa vyanzo vya kiusalama na kidiplomasia vinavyoaminika, vinadai kuwa mamlaka za Msumbiji ama Mozambiki zinaendelea kuwa waangalifu katika kuongeza mchango wao wa kifedha licha ya mchango mkubwa uliotolewa na wanajeshi wa Rwanda tangu walipoanza kupelekwa mwaka 2021. Vikosi hivyo vinafanya kazi kwa kushirikiana na jeshi la taifa katika operesheni za kukabiliana na makundi ya wanamgambo wanaoendesha mashambulizi katika eneo hilo nyeti. Na uingiliaji wa Rwanda unatajwa kwa kiasi kikubwa kuwa umechangia kurejeshwa kwa udhibiti wa maeneo kadhaa muhimu ikiwemo mji wa Palma unaochukuliwa kuwa muhimu sana kutokana na ukaribu wake na miradi ya gesi asilia. Uwepo wao unaendelea kuonekana kama nguzo muhimu ya kuhakikisha utulivu wa kudumu katika eneo hilo. Hata hivyo, mvutano huu wa kifedha unaanza kuleta wasiwasi miongoni mwa wawekezaji wa kimataifa. Makampuni makubwa ya nishati kama Total Energies na Exxon Mobil ambayo yamewekeza mabilioni ya dola katika miradi ya gesi asilia iliyoyeyushwa GNL katika mkoa huo wa Cabo Delgado yanafuatilia kwa karibu maendeleo ya hali hiyo. Makampuni haya yanategemea sana uwepo wa mazingira ya usalama yaliyo imara ili kuweza kuendeleza kikamilifu shughuli zao. Hivyo basi, hali yoyote ya kutokuelewana katika ushirikiano wa kijeshi kati ya Maputo na Kigali inaweza kuchelewesha zaidi kurejea kwa shughuli za nishati katika eneo hilo. Zaidi ya suala la fedha, mvutano huu unaangazia changamoto pana zaidi za mgawanyo wa majukumu katika kulinda eneo lenye umuhimu mkubwa wa kiuchumi, lakini ambalo bado linakabiliwa na vitisho vya usalama vinavyoendelea. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kuweka nukta kwa awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanaendelea kuzunguka usalama ama hali ya kiusalama ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa kuzidi kuhabarika zaidi, tunakusihi ambatane nasi hapa hapa kwenye channel yetu ili uzidi kufaidi habari moto moto kutoka kwetu. Basi tukutane kwa majaliwa, asante.